Kwa haraka haraka utaenda utafungua browser yoyote kwanza. Mimi natumia Microsoft Edge. Ikishafunguka kama hivyo, utaenda sehemu ile ya search na utaandika hivi download Microsoft, utaandika kama hivyo hapo kwenye sehemu ya kusearch, utaenda unaandika download Microsoft Windows 10 ISO. Kama unataka udownload Windows 7 utaandika Windows 7, kama Windows 11 utaandika Windows 11, alafu utasearch. Ukishamaliza utaenda kwenye official website ya Microsoft kama hivyo, kisha utagusa hapo kwenye download image ya ISO file, then italodi na itapomaliza kulodi itakuwa ina load kwa muda. Hakikisha umeingia kwenye official website ya Microsoft, usiende sijui kwenye nani wala nani. Microsoft pekee ndio wanaotengeneza Windows na uende ukaidownloadia hapo. Ikishashuka kama hivyo, utashuka chini kidogo, afu utaenda kuna hiyo sehemu imeandika get window installation media, au utaenda pale kwenye download, utaminya download. Kwa upande wako kulia kwa juu kidogo, utaona kuna kitu kwenye download ni kifupi sana, kina kama MB kadhaa tu hivi. Wewe utakisubiria kimalize ili ndo kikupeleke kwenye download ya window yenyewe. Kwa uta download, maana hicho kinachojidownload so image ya window yenyewe kabisa. Kwa utasubiria kwa muda kidogo, ikishamaliza inategemea na speed yako ya mtandao unaotumia au internet yako unaotumia. Uta open file pale, umeona sema imeandikwa open file, uta open. Ukiopen ita open kama hivyo, basi uta cancel browser yako kabisa, au unaweza ukaitoa kabisa browser yako kama hivyo, afu utasubiria sasa ile open file open ifunguke. Ukisha open basi ile file itaonekana kama hivi, umeona itakwambia getting fee. Alafu hapo ikishamaliza utaenda kwenye hapo, utakubali terms zote za Microsoft ili uweze kuendelea kwenye kudownload. Utasubiria tena baada ya kukubali terms za Microsoft, hapo usiupdate PC yako kwa sababu wewe huupdate, utachukua installation ya baadaye. Kwa utachagua kwenye USB pale baadaye, afu zeni hapo utaona settings zimekaa sawa kwenye lugha na nani unao download. Hapo chagua ISO file kwa ajili ya kutengeneza bootable na baadaye na baadaye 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 na baadaye. Kwa utamenya next. Ukimenya next itakwambia uchoose folder ya kwenda hiyo hiyo ikidownload ndio ikakae wapi. Mimi nikachagua kwenye new volume yangu, sehemu nimetengeneza folder, nishatengeneza folder mara ya kwanza kabisa, nimeandika window na halina chochote ndani. Kwa nikaminya hapo. Kwa itaendelea kuproceed au kuprocess hapo mpaka itapojaa 100, na ukienda kule kwenye ile faili yako ni mpaka ikimaliza kabisa hapo hadi ikakwambia finish, ndio utakuwa umepata ile image ya nini ya window. Kwa hapo utaisubiria wewe, itakuwa ina process kama hivyo na itaendelea kujaa. Yaani hakikisha sana hakikisha sana hakikisha sana unakuwa mwangalifu kwenye zile choosing nilizokuwa nimechoose pale juu mara ya kwanza. Usichague USB uende kwenye ISO file kwamba unataka kuitumia baadaye ili ikae kama image ili mwishoni kwa tumia pa ISO ikubali.